J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 11 2024 na imebaki siku moja, yani imebaki masaa machache tu kufika tarehe 26, nikimaanisha ambapo kesho kwenye CAF Champions League Young Africans anatupa karata yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao wapo hapa kwa muda mrefu nchini wakisubiria mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mengi sana tumeona akifanyika kama hamasa. Tumeona afisa habari Ally Kamwe akiongozana na mashabiki kila kona kuhamasisha mashabiki wengine kukata tiketi kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, kutengeneza atmosphere ambayo itawapa ari wachezaji wa Young Africans kwenda kupambana kupata alama tatu dhidi ya Wasudani hao. Na tunakumbuka hii ni mechi ya kisasi kwa sababu Young Africans wakati wako chini ya Nasreddine Nabi walishawahi kutolewa hatua za awali kabisa kwenye CAF Champions League na hawa Wasudani, ambapo mchezo wa ugenini pale walituhukumu na kututoa nje ya mchezo, tukaenda kucheza katika kombe la shirikisho, nikimaanisha kama Watanzania au Young Africans. Sasa kiujumla tumeona mengi ambayo yamefanyika, lakini mashabiki wa Young Africans wamekuwa hawajitokezi kwa wingi sana katika mechi zao, na hii imeongelewa na watu wengi sana. Hata ukipita katika video zetu za hapo nyuma utaona mashabiki katika vijiwe mbalimbali wakizungumza kwamba Young Africans utamaduni umekuwa sio wa kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, labda tofauti na Simba mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo kwenda kujaza uwanja huo pale ambapo timu yao inapokuwa inafanya vizuri na hata kipindi ambapo haifanyi vizuri, lakini tunaona mashabiki wakiwa wanajitokeza kwa wingi. Sasa hamasa inaendelea katika mitandao ya kijamii. Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anaendelea kutoa hamasa, ambaye yeye zamani cheo chake pale Young Africans alikuwa ni msemaji wa Young Africans au afisa habari, ambapo sasa hivi tumeona sio tena afisa habari, lakini halijamchosha kuendelea kuongea na wanayanga wenzake kutoa hamasa kwa kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye timu, tukiona benchi la ufundi likiwa limeweza kurekebishwa, kukiwa na baadhi ya watu wakiongezeka, kocha mkuu, kocha msaidizi, lakini pia tunaona mkurugenzi wa ufundi akiongezwa pale Young Africans. Haji Manara ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Haji Manara anasema kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kutoamini kesho Yanga itashinda mechi yake dhidi ya Al Hilal ya Sudan. Insha Allah tutashinda vizuri na kuvuna alama tatu muhimu nyumbani, na kitakuwa kianzio na mtaji wetu wa kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Lakini lazima tujikumbushe, tujisukume kununua tiketi. Pia wachezaji wetu wakituona tumejaa pale uwanjani, ari nguvu ya kusaka pointi tatu huwa kubwa zaidi. Hujituma mno kozi kuna maelfu ya wananchi wanashangilia nyuma yao. Naomba Watanzania hususan wanayanga, imebaki leo kukata tiketi ili tuepuke usumbufu wa kesho. Tununue sasa tukajaze uwanja, kima cha chini cha mashabiki kesho walau kisipungue 50,000 insha Allah. Hiki ndio kitu ambacho amekiandika Haji Manara, lakini kupitia posti yake ambayo ameiposti jioni hii ya mwisho akiendelea kusisitiza kwenye video, lakini kikubwa pia akiandika caption ambayo anasema wanasubiri kwa hamu kutuzodoa na kutucheka kesho tusipojaza uwanja wa Mkapa. Tusikubali karaha zao na masimango, twendeni tukawa prove wrong, tuwaonyeshe wao na Afrika kiujumla how Young Africans is big. Tukikaza buti kisawasawa kesho patakuwa hapatoshi pale Lupaso, na itawapa nguvu wachezaji wetu kutupa matokeo chanya. Najua mizuka yao inakuwaje wakiona nyomi uwanjani. Tuifanye anga yote ya jiji hili kesho kuwa green and yellow, akiweka kwenye mabano gold. Na hii iwe ajenda yetu sote wananchi, hili sio la mmoja, ni la kila mwana Yanga, akiitagi Young Sports Club. Hiko ndio kitu ambacho amekiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram jioni ya leo. Hebu niambie, kwa hamasa kama hizi ambazo zinafanyika, Unadhani kwa nini mashabiki wa Young Africans wamekuwa wagumu zaidi kuweza kukata tiketi kujaza uwanjani? Na tumeona wenyewe kwa wenyewe wakitupiana lawama, wengine wakisema kwamba viongozi wasiweke mechi zao nyingine kuwa bure au kuwapa free boti mashabiki wa Young Africans kuingia katika dakika za kipindi cha pili. Hili linatengeneza kosa kubwa sana, mashabiki kutoweza kukata tiketi kuingia uwanjani kuisapoti timu yao. Lakini pia mashabiki wa mikoani wamekuwa wakiuliza inakuwaje, mbona Yanga ikija mikoani huku tunajaa viwanjani, lakini mashabiki wa Young Africans wa Dar es Salaam wamekuwa hawana juhudi ya kujitokeza uwanjani, wengi wamekuwa wakitazama mpira kupitia runinga. Unadhani shida iko wapi kwa mashabiki wa Young Africans? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu, tunapatikana kule kwenye mitandao ya kijamii tukiwa Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.